Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, dhaka taama al-iman, ameuonja utamu wa imani. Man radhiya billahi rabba, yule aliyeridhia kwamba Allah ndiyo Mola, wa bil islami dina, na aliyeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini, wa bi Muhammadin rasula, na yule aliyeridhia kwamba Muhammad ni mjumbe. Ndugu zangu katika imani, Muislamu anatakiwa vitu hivi awe ameviridhia kwa vitendo, ndiyo atakuwa ameuonja utamu wa imani, ndiyo atakuwa ameingiwa na imani ndani ya moyo wake. Jambo la kwanza, aridhie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola kwa vitendo, yale ambayo Allah ameamrisha yafuate na makatazo yake yajiepushe, na kukubali kuuridhia kwamba Uislamu ndiyo dini, yale yote yanayotakiwa kufanya Muislamu awe ameyafanya, na yale makatazo ambayo Muislamu amekatazwa ayaache, na kuridhia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo mtume, kwa kuangalia yale yaliyotuletea ndiyo uyafanye na yale yaliyoyakataza ukae nayo kando. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwa na imani na kuridhia kwamba Allah ndiyo Mola na Uislamu ndiyo dini na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo mtume wetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.